Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Hii ni taarifa kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi visiwani Zanzibar, na hapa ni katika eneo la Ziwani. Tunakuja kushuhudia wahitimu wa mafunzo ya Sergeant ambayo leo yanahitimishwa hapa, na tunatarajia yatafungwa na mgeni rasmi ambaye ni kamishna wa Jeshi la Polisi hapa visiwani Zanzibar, CP Hamad. Moja kwa moja ni kupeleke uwanjani ukashuhudie gwaride na jeshi la asili la Zanzibar. Pamoja na matukio hayo utashuhudia kamishna wa polisi Zanzibar akiwatunuku wahitimu vyeti.
Kulia kushoto, kulia kushoto, kulia kushoto. Wanarudi nyuma, back, wanarudi nyuma. Gwaride ni sayansi kubwa sana ambayo inatumia mahesabu ya hali ya juu sana. Afande mgeni rasmi, viongozi hawa wakati huu walikuwa wenyewe hawajali kumpa adhabu ya aina yoyote askari, kwao ni jambo la kawaida tu.
Leo ni siku ya furaha kwa wahitimu hawa na wamekuja kuungwa mkono pia na familia lakini marafiki. Tupate sasa nafasi ya kumsikiliza mkufunzi mkuu.
Afande mgeni rasmi, mafunzo unaotarajia kuyahitimisha leo, kuyafunga leo, yalifunguliwa rasmi tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023, na kwa mujibu wa mtaala mafunzo haya yalikuwa ni ya muda wa miezi mitatu, na awali wanafunzi waliosajiliwa kuhudhuria mafunzo haya walikuwa askari 679, ambapo kati yao wanaume walikuwa 535 na wanawake 144. Afande mgeni rasmi na wageni waalikwa wote, mafunzo haya yalikuwa yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, yaani mafunzo ya darasani ambayo pia yalikuwa nadharia na vitendo, lakini mafunzo ya mbinu za medani ambayo huendeshwa katika kambi yetu ya mafunzo ya mbinu za medani kule Kiashange iliyoko mkoa wa Kaskazini, kijiji cha Matemwa, ambapo afande jana umeshuhudia na ukatufungia mafunzo kule porini. Mafunzo ya darasani yaliendeshwa katika chuo hiki hapa tulipo, eneo la Ziwani, ambapo yalichukua muda wa wiki 10. Mafunzo waliyopatiwa wanafunzi hawa yatawaweza kukabiliana na uhalifu na mbinu mpya za kihalifu zinazoongezeka kila siku, ikiwemo makosa ya mitandao, cyber crimes, ukatili wa kijinsia na makosa ya udhalilishaji wa watoto, makosa ya ugaidi nimesema pale juu wamejifunza, usafirishaji haramu wa binadamu na kadhalika. Ni imani yetu kwamba askari hawa baada ya kurudi sehemu zao watakuwa wazuri zaidi kupambana na uhalifu huo. Kwamba wanafunzi waliosajiliwa walikuwa 679, na ambapo kati yao wanaume walikuwa 535 na wanawake 144. Waliofanya mtihani wa CAT walikuwa wanafunzi 676, wanawake wakiwa 144 na wanaume 532. Kati yao askari watatu hawakufanya mitihani kutokana na sababu mbalimbali.
Naye CP Hamad Khamis akapata fursa sasa ya kuweza kuzungumza na wahitimu na kuweza kuzungumza na hadhara hii.
Ndugu viongozi, Wananchi, mabibi na mabwana, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi nirudie kutoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kwa uwekezaji mkubwa anaofanya kwenye Jeshi la Polisi unaogusa ajira, upandishaji vyeo, uboreshaji wa mazingira ya kazi na makazi, vitendea kazi na mafunzo. Kwa hakika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atabaki kuwa kumbukumbu nzuri ya Jeshi la Polisi kwa mambo makubwa na mazuri anayotufanyia. Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi nirudie kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Shukrani kwa mkuu wa Jeshi la Polisi na wasaidizi wake nikiwemo mimi mwenyewe binafsi kwa hatua mbalimbali zinazochukuliwa kuhakikisha mafunzo haya yalianza kwa wakati na yanamalizika kwa wakati. Shukrani kwa mkuu wa Chuo cha Polisi Zanzibar, walimu na wakufunzi wote, wawezeshaji kutoka nje ya chuo waliowasilisha mada mbalimbali nikiwemo mimi mwenyewe, wafanyakazi wa kada mbalimbali wa chuo na watoa huduma mbalimbali kwa kufanikisha mafunzo haya. Mwisho, kabla ya kutamka kuyafunga rasmi mafunzo haya, niwatakie wahitimu wote safari njema watakapoanza safari za kurudi kwenye maeneo ya kazi. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, sasa natamka rasmi kuyafunga mafunzo ya uongozi mdogo ndani ya Jeshi la Polisi katika ngazi ya Sergeant namba 1 2023 leo tarehe 17 mwezi wa 5 2023, na wale waliofanikiwa kufuzu vipimo kama alivyotaja mkuu wa chuo wamepandishwa cheo kipya walichokisomea.
Fursa kama hizi ni fursa muhimu kwa jeshi letu la polisi kwa lengo la kuweza kuliimarisha na kuweza kulipa taaluma ambayo itakuwa ni chachu cha utekelezaji wa majukumu yao, lakini ufanisi katika majukumu ya kuweza kulinda raia na mali zao na nchi yetu kubakia salama siku hadi siku. Nikikamilisha taarifa hii kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.